Nafikiri mwalimu anaamini kwamba magolikipa labda wanafanana uwezo, labda ndio maana anaona kwamba atamchezesha huyu leo, kesho atamchezesha huyu, ili mpaka alipo sasa, kwa ninachokiona ni kwamba hajaamini nani ni golikipa namba moja kuliko ni mwingine. Ndio maana pia inatengeneza wakati mwingine kuto kujiamini kwa magolikipa na inatengeneza makosa. Unajua nikikosea kesho sipo, anakuja kudaka golikipa mwingine, kwa sababu kinapokuwa na golikipa namba moja unatakiwa kumvumilia, anafanya makosa unamvumilia.
Mwingine.
Inawezekana pia Simba kocha BENCHIKA maamuzi yake kwa Lakred, lakini Aishi anatakiwa acheze. Sasa uone hapa, labda inawezekana pia mwalimu BENCHIKA anashindwa
Kufanya maamuzi.
Mchezaji yoyote anaposajiliwa anatakiwa acheze.
Hiyo yes, imekamilika namna hiyo, na moja kwa moja tuanze. Tumesema tunaanza na wekundu wa Msimbazi Simba na kile ambacho kimejitokeza. Coastal Union wanapata bao la kusawazisha, lakini Onana mara baada ya kurejea anakuja anafunga bao la pili na wekundu wa Msimbazi Simba wanaondoka na pointi tatu muhimu. Hasa kinachoangaliwa ni hili la Onana. Onana ametoka majeruhi, si ndivyo? Anarudi anapata bao lake. Hii inaleta picha gani kwamba bado ana kitu na anastahili kupewa nafasi ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba? Wilson Oruma.
Ya, Onana ana kitu. Ana kitu na atafika mbali.
Bwana, unaweza ukawa na kitu na usifike mbali.
Na usifike mbali.
Okay.
Sababu nakumbuka pia semaji alituambia Samuel Eto'o Fils, president wa Fecafoot, sema alimwambia hii ni mali. Unaona? Yeah, so Onana ana kitu na amerejea kwenye kikosi na straight away ameonyesha hasa kile kitu ambacho unaweza kusema Simba walikuwa na kimisi kwenye timu yao, na hasa ukizingatia staili ya uchezaji ya Coastal Union. Wakati tunafanya preview ya ule mchezo hapa, mimi nilizungumza kwamba Coastal ni moja kati ya timu ambazo zinajua mno kuzuia ndani ya boksi lao. Yaani naweza nikawarank kwenye nafasi ya kwanza pale kwenye namna ambavyo wanajua kudefend ndani ya box. Wanao walinzi ambao of course wana huo uwezo, kina Lameck Lawi amekuwa na kiwango kizuri sana. Bwana mdogo Semfuko amekuwa na kwenye ubora wa hali ya juu sana. Goalkeeper Ray amekuwa na ubora.
Lawi, most, sema the high rate, most, sema high rated player.
High rated. Yes.
Most highly rated.
Most high,
High rated.
Highly.
200 million buy clause.
Buyout clause. Wamemwekea ndo thamani yake hiyo.
Yeah.
Kwa wachezaji walioko Coast.
Dola laki mbili.
Wanakusaidia.
Kwa wachezaji walioko Coast, sio?
Yes.
Sio dola 200,000, kasema milioni 200.
Milioni 200.
Milioni 200.
Dola milioni 200.
Shehe, dola 200,000 mbali sana.
Milioni 200. Kwani kama nani aliondoka nani?
Dube. Mwamnyeto.
Mwamnyeto. Ilikuwa ni 150
Milioni.
Bakari.
Yes.
Yeah.
Yes.
Kwa hiyo hivi ukisema kwa mfano kwamba Bakari Nondo Mwamnyeto ndio mchezaji wa bei ghali kuliko wote wa Coastal Union katika historia ya klabu, unakuwa sahihi.
Yes. Sasa hivi
Maana hakuna mchezaji aliyeuzwa wa Coastal Union hela za namna ile.
Hata Mpunga nadhani GSM wamemaliza wameongeza 200 nadhani msimu huu.
Kwa hiyo
Nadhani ndio ya mwisho.
200.
Kwenye mkataba ni wa Bakari.
Yes. Wa Bakari.
Yeah.
Sasa hiyo milioni 200 ni mauzo yake au ni biashara nyingine ambayo ilikuwa ilipatikana kutokana na ile deal?
One Buy clause ilikuwa ni 150. Sawa. Na baada ya hapo addition ilikuwa ni tutaweka udhamini wetu hapo.
Kwa hiyo bado thamani yake ni milioni 150.
Kubwa.
Sawa, tutarudi hapa na kuja kuendelea kuzungumza kuhusiana na hili la Simba kabla ya kwenda kutazama mechi ya hivi leo. Young Africa anacheza na Ihefu. Wababe wake hawa tunaweza tukasema kwa hivi karibuni wamekuwa wakiwasumbua sana Young Africa na hata kuzuia mipango ambayo mara zote wamekuwa nayo. Kwa hiyo yako mengi zaidi ambayo tutarudi nayo hapo. Bado tuko nawe mwanamichezo, na asante sana kwa kuendelea kuifuatilia Sports HQ ya EFM. Tuko hapa mpaka saa 6 kamili za mchana kama ambavyo tumekwambia. Tuna Hassan Abdulrazak Majid, kiungo mkongwe, yupo hapa Wilson Oruma, Jeff pamoja na Jemedari. Tumalizie sasa hili la Onana ambalo Wilson Oruma tulikuwa tumeanza kulizungumza.
Nilikuwa nazungumzia ubora wa Coast kwenye namna ambavyo wanajua kuzuia hasa ndani ya box lao. Unajua sio timu nyingi ambazo zinaweza kuwa comfortable kuzuia hasa ndani ya box, lakini Coast wana huo uwezo kwa sababu Quality ya wachezaji ambao wanacheza hiyo kwenye hilo eneo. Nimemtaja Lameck Lawi, Semfuko, Charles kama defensive midfield. Kuna mtu pale kutoka DR anaitwa Mandala, ana uwezo mkubwa sana. So katika mazingira kama yale, of course unahitaji mchezaji ambaye ni mzuri sana kwenye situations za 1v1, na kwa muda mrefu sana Simba alianza of course na Luis Jose Miquissone kwenye ule mchezo, lakini unajua ni mchezaji ambaye bado anajitafuta kutaka kurejea kule ambako kila mtu amemzoea akiwepo. So kuingia kwa Onana, ameenda kuongeza element ya uwezo wa kuvunja ile block ya Coastal Union yeye peke yake. So umeelewa? Na of course kwenye mazingira ya kile ambacho amekifanya, kwanza unamsifia yeye kwa sababu unajua alichukua watu kama watatu pale kwenye ile situation. Alikuja Jackson Shiga mara kwanza akamchukua, akaja Semfuko kwenye boksi akamchukua, na hata umaliziaji wake, Matampi alifanya kila kitu ambacho angeweza kufanya ya kumclose Onana, lakini Onana alichip kidogo ile mpira ukakaa kwenye wavu. Umeelewa? So ni kitu ambacho unaona Simba walikuwa kwa muda mrefu kwenye mchezo walikuwa wanakikosa. Yes, lakini again kuwazungumza hawa vijana ambao wamelazwa pale kwa maana ya kupigwa chenga, Charles Mfuko pamoja na Shiga. Of course ukiangalia umri wao ni miaka 26. Kwa mfano tukizungumza goli hapa ambalo ilikuwa mechi gani ile? Mechi ya Tanzania Prisons na Simba. Sawa? Tulikuwa tunazungumza kuhusiana na Kennedy kwamba kata na kwenda kupigwa chenga na Mbangula angeweza kufanya better. Why angeweza kufanya better? Tukasema angeweza kufanya delaying tactic, sio kwenda kujiuza kama alivyojiuza. Umeelewa? So kwa Shiga pamoja na Semfuko nao wangeweza kufanya better, ila kwa sababu ni vijana tunasema wanaweza wakaendelea kujifunza kwamba once ikitokea situation kama ile kitu gani ambacho wanapaswa kufanya, sio kwenda kujiuza kama ambavyo walikwenda kujiuza kwenye ile situation ya bao la Onana.
Huruma miaka 26, lakini sio exactly kijana. Miaka 26 huo ni professional ambaye yuko kwenye peak.
Learning ni wakati wote. Miaka 26.
Inategemea unajifunza nini. Of course mistake zipo, lakini ni vigumu mno kumuongezea kitu kipya mchezaji katika umri huo. Kwa hiyo of course yes, mistake zipo, better organization, lakini sio kwamba umfundishe
26 inawezekana.
26 bado.
kitu kipya.
Bado yani bado huwezi kusema majaji ile sana.
Sababu katika mpira wetu kama tukiwa kweli, wachezaji wengi wenye wanaokuambia na miaka 26 ongeza mingine 7 au 5.
Wanaweza kuwa wako zaidi. Saba mbali, bora miwili au mitatu.
Mbali.
Kiungo mkongwe, ulivyotazama wekundu wa Msimbazi Simba namna walivyocheza dhidi ya Coastal Union, lakini uliwatazama Simba walivyopoteza mbele ya Tanzania Prisons, kuna mabadiliko ambayo uliyaona kwa namna ya uchezaji, makosa yaliyofanyika mechi ya Tanzania Prisons, wamesaisha nini Simba kwenye mechi ya Wagosi wa Kaya?
Niliona Simba ile ile kwa kweli. Kilichokuwa kimebadilika ni individual brilliance ya mtu mmoja. Unajua sometimes vile vitu vinatakiwa vitokee katikati hata ya mechi. Sio vinasubiri mpaka mwisho kama vile, sio? Wakati mwingine mchezaji mmoja tunaweza kaamua akasema hebu ngoja mimi nifanye kitu kama alichokifanya Onana, sio? Sio mwisho nasubiri mpaka Onana ingie hivyo. So umeniuliza kwamba uliona tofauti gani? Sikuiona tofauti ya Simba, niliona Simba ile ile tu. The way walikuwa wanacheza, style yao, passing game, speed ile ile, pace kutoka sehemu moja kwa sehemu nyingine haibadiliki sana hivyo. Kwa hiyo Simba ni nasema hivyo ups and down. So ile wanakwenda juu wanarudi chini, wanakwenda juu wanarudi chini hivyo. Sawa, huwezi kucheza muda wote ukawa kwenye speed moja. Kuna kipindi una ile speed inapungua. Lakini bado naiona Simba mimi ni ile inacheza too slow. Unajua mpaka unaona mtu, unajua unapocheza taratibu mtu anakuona, anakuwa ni rahisi pia kujipanga. Unajua kuna kipindi pamoja na kwamba Coast walikuwa ungeonekana kama ungezuia zaidi na wenyewe walikuwa wanacheza mpira zaidi, sio? Yaani na maana walikuwa wanacheza walizoeana, wakaanza mwisho wakawa na timu zote zinakuwa zinapasiana tu. So I saw Simba the same same Simba.
Sawa, Jemedari, kwa upande wako bado BENCHIKA ana kazi ya kufanya kuhusiana na magolikipa wake, kwa maana bado hajapata Goalkeeper yule ambaye anaweza kumwamini kwenye michezo mfululizo, haijalishi labda makosa ambayo anajitokeza kwa mchezaji husika, kwa sababu limetokea pia Manula amekaa kwenye mechi ya Tanzania Prisons na kuja mechi hii ya Coastal Union, mambo yameenda tofauti.
Simba wameshinda. Wameenda tofauti vipi? Manula hajakaa.
Alikaa, lakini kulikuwa kuna changamoto ambazo zilijitokeza kwake. Ndio hicho ambacho yes.
Kwa Manula? Hata kwa goalkeeper huyu changamoto zimetoka. Goli umeliona alivyofungwa.
Lakini hiyo kubadilika badilika kwake ndio hicho ambacho kinatazamwa zaidi. Yaani bado hajapata ile nafasi ya kumchezesha mchezaji mmoja labda mechi mfululizo, bado ana kubadilika badilika.
Nafikiri mwalimu anaamini kwamba magolikipa labda wanafanana uwezo, labda ndio maana anaona kwamba atamchezesha huyu leo, kesho atamchezesha huyu, ili mpaka alipo sasa, kwa ninachokiona ni kwamba hajaamini nani ni goalkeeper namba moja kuliko ni mwingine. Ndio maana pia inatengeneza wakati mwingine kuto kujiamini kwa magolikipa na inatengeneza makosa. Unajua nikikosea kesho sipo, anakuja kudaka goalkeeper mwingine, kwa sababu kinapokuwa na goalkeeper namba moja unatakiwa kumvumilia, anafanya makosa unamvumilia kwamba huyu ndio goalkeeper wetu namba moja, tena una backup.
Mwingine.
Utakienda kwenye vyombo vya habari unazungumza kwamba no, ni makosa ya kawaida, huyu ndio goalkeeper wetu, ataendelea kudaka na anadaka, anatengeneza kujiamini yeye. Unajua kitu kikubwa ni ukiaminiwa na mwalimu, wachezaji wenzio wakikuamini, utaaminiwa na mashabiki na mwenyewe utajiamini, utapata tu performance nzuri, kwa sababu kufanya makosa ni kitu ambacho hakikwepeki kwenye mpira. Unajitahidi kuyapunguza tu. Kwa mfano Ayubu, unajua amekuwa na bahati sana, anafanya makosa mengi lakini analindwa na matokeo ya jumla. Ni goalkeeper ambaye watu wakimfuatilia anafanya sana makosa, lakini mwisho wa siku matokeo ndio yanambeba.
Makosa. Anayasawazisha.
Hivi what if kama ingekuwa 1-0 amefungwa Simba kwa goli lile lilofungwa, ingekuwaje? Kwa
Ingekuwa mtihani.
Lakini goli walilofungwa Simba, yes, kuna mistake ya kipa, lakini pia kuna mistake ya defenders ambao kumkaba mtu kwenye box.
sababu pure mistake ya goalkeeper.
Kwa sababu unajua
Sasa Jefu, tushatoka kwa defender akumkaba.
Kazi imebaki kwa kipa.
What next? Mpira ukija kwako ndio uingie kama vile.
No, sijabisha kwamba yes, Ayub alikuwa amekosea pale. Na kosa lake of course is poor anticipation, kwamba yeye unajua kikawaida kona ikiwa inapigwa unategemea kona itaingia itakuwa in swing. Kwa hivyo yeye alijiposition akiwa ameanticipate in swing. Kwa hivyo mtu amepewa mpira pale, labda yeye alipaswa arudi akazubaa, lakini pia yule mtu alipaswa kukabwa. Lakini I agree with Jemedari anavyosema hivyo kwamba unajua nafasi ya goalkeeping ni nafasi unique tofauti na nafasi nyingine. Kuna mtu kwa mfano mshambuliaji anaweza akawa he's okay with being a super sub. Yeye anajua kama ilivyokuwa Ole Gunnar Solskjaer kina Teddy Sheringham, anajua kabisa mimi nitaingia dakika 15, dakika 20. Lakini huwezi kuona kwa mfano defender anakuwa rotated namna hiyo kwamba kuna defender yeye zikibaki dakika 15 tu anaingia au goalkeeper.
Ndo anaingia akacheza.
Nafasi za watu yani kuanzia namba 6 ile kizamani mpaka kwa goalkeeper ni nafasi ambazo zinahitaji stability.
Upati hiyo.
Na ndio maana hata tukitoa mfano kwenye football ya kimataifa, angalia Arsenal timu yako. Aaron Ramsdale alikuwa hajiamini, lakini kuletewa kipa ambaye mwanzoni kocha hakuwa ameestablish kwamba nani namba 1 kati ya hao wawili, ile ikamwathiri mpaka huyu ambaye kocha kamleta naye akawa anafanya mistake mpaka pale ambapo Arteta aliestablish kwamba bwana kipa wangu ni David Raya. Njoo Manchester kwa ndugu yetu Onana. Hiki anachokisema Jemedari mpaka kwa vyombo vya habari ndio Ten Hag alivyofanya hivyo. Onana anafanya mistake, lakini kuna kamanda Mturuki yule apate game kwa sababu kocha kesha amua kwamba bwana mimi Onana. Kwa hivyo hata BENCHIKA
Kwa anachokisema Jeff ni kwamba BENCHIKA anapaswa kufanya maamuzi. Nani goalkeeper wako namba 1, mtengenezee confidence, mpe backup, maisha yaende mbele.
Inasemekana kwenye mikataba ya wachezaji hao wakubwa amemgusa Onana. Onana ameingia Manchester makosa mengi tu.
Yeah.
Lakini inawezekana kwenye kipengele cha mkataba wake hatakiwa acheze.
No,
Yaani subiri niweke swali vizuri. Inawezekana pia Simba kocha BENCHIKA maamuzi yake kwa Lakred, lakini Aishi anatakiwa acheze. Sasa uone hapa labda inawezekana pia mwalimu BENCHIKA anashindwa
Mchezaji wowote anaposajiliwa anatakiwa acheze.
Kufanya maamuzi.
Lakini anatakiwa acheze kwa sababu tu imeandikwa kwenye makaratasi kwamba acheze. Hata hiyo kuambia atakuwa goalkeeper, labda wanasema sio acheze.
Atakuwa goalkeeper namba 1.
Atakuwa goalkeeper namba 1, si ndio?
Ndio.
Lakini haiji tu kwamba watu sio wajinga kiasi hicho kwamba watakuandikia tu utakuwa goalkeeper namba 1.
So mistake kila siku.
Alafu ukitaka kucheza unaumwa au unakosea kila siku. Yaani timu inafungwa wewe goalkeeper namba 1 tu.
Ibaki tu kwenye karatasi.
Yapo mazingira, yapo Ngoja basi, huko kwenye mkataba haiandikwi hivyo tu.
Sinakuwa kwenye mkataba jemedari.
Yaani haiandikwi tu kama wewe utakuwa goalkeeper namba 1 basi ikaisha.
Kwamba lazima acheze.
Lazima kutakuwa na vipengele vinavyojieleza. Sawa.
Hata kama unatufungisha.
Katika situation gani ambayo wewe utaendelea kuwa goalkeeper namba 1? Sio kwamba wewe timu mpira umekuja umekaka umepita hapa umo, kesho wewe tukupe, kesho kutwa mwezi wewe unatufungisha tu shehe.
Kama ile ya Kaseja anakwenda Yanga.
Unaona?
Mimi nataka kuwa goalkeeper namba 1.
Ndio.
Endapo nitakuwa niko fit, siumwi, sina majeraha,
Usifungishe.
Lakini kama unakumbuka maestro, kama unakumbuka, if you remember guys, wakati Kaseja ule msimu alipokuwa Yanga, yeye na Obren Sukovic walicheza mechi iko. Kila mmoja kwa mfano mechi na Ahli ile aligawana, mmoja alicheza ya hapa, mwingine akacheza ya kule. Dabi pia waligawana. Yaani hapakuwa na namba moja kati yao.
Sukovic ukiacha mambo yake ya nje ya kiwanja, he was the best.
Best goalkeeper.
He was better than Kaseja wakati ule.
Yes. Unaelewa? Lakini alikuwa na mambo yake nje ya kiwanja huko. Mambo mengi anayafanya huko, kwa hiyo yale alikuwa na athiri ndani, akawaathiri na wachezaji wengine. Unaelewa? Kwa hiyo yale ndio alikuwa anamsumbua. Lakini huwezi tu kusema bwana mimi nataka kuwa goalkeeper namba 1 hata kama nikiwa siumwi, nikiwa vipi, na watu wakakubali, kwa sababu unaofanya nao makubaliano sio mbumbumbu tu, sio nyumbu muokote sehemu. Ni watu wanakufikiria, wanakuuliza maswali, wanakutengenezea vipengele. Ikiwa hivi itakuwa hivi, ikiwa hivi itakuwa hivi.
Jemedari, fikiria kwa mfano kama ilivyokuwa kwa Onana Kameruni, kipa wewe ndo namba 1 alafu kwa mfano kwenye klabu sasa ndo ushasaini mikataba afu issue ya kinidhamu imetokea. Nani anakuweka namba 1?
Hivi kwenye bao lile la Kikoti hakuna element ya luck?
Of course ipo pia. Kwa sababu element of luck inaanzia pale ambapo
Huwezi kuiondoa sasa, ukitaka hivyo kwenye mpira huwezi kuiondoa kila sehemu.
Huwezi kuiondoa,
Utaikuta tu, kwa sababu ukifunga goalkeeper yuko kwenye engo hapa hapa chuma, ukifunga ukampita tobo, you are lucky.
It's lucky.
Na unajua pia
Unaelewa? Huwezi kuiondoa sehemu yoyote.
Ile goli
Unajua luck inawekaje? Yaani mimi simuoni kama Kikoti alikuwa
na yani nia yake ni kufunga.
Sawa, yeye amebahatika kupata goli, lakini wewe kama goalkeeper, what was you supposed to do? Wewe ulikuwa unatakiwa kufanya majukumu yako kama goalkeeper.
Argument yako.
Wewe unaipa hiyo luck kwa sababu makosa ya goalkeeper. Goalkeeper angekuwa yuko sawa, manake kusingekuwa na hiyo luck.
Kusupport argument yako, huyu Kikoti magoli mangapi ya namna ile kashafunga. Lakini pia Kama unakumbuka kipa wako wa zamani David Seaman keshafungwa fungwa sana magoli ya vile ambayo sawa uta attribute bahati kwa mpigaji, lakini naye ni uzembe pia, kwa sababu tunaweza tukakuhesabia Gaucho akakufunga hivyo hivyo 2002 kwenye World Cup, 95 ile Naim kakufunga hivyo hivyo kwenye finali ya UEFA, 2004 kwenye mechi ya Macedonia watu wakakufunga goli la kona.
Of course, ni mpigaji mzuri.
Bahati zote hizo unawapa watu.
Sawa, basi hiki ambacho anakifanya Benchikha tuache, si ndio? Kwa sababu yeye mwenyewe anaona kwamba ndo kinamsaidia labda kutengeneza uwezo kwa wachezaji hao na nafasi hiyo ya goalkeeping. Basi tuache tuone kama itaendelea kuwa na manufaa kwake ama tofauti. Haimsaidii.
Mnyama yuko nyuma pointi 7 kinamsaidia.
TikTok, Capital E.